Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tuko hapa Iringa kwa ajili ya suala la utalii wa nyanda za juu kusini. Mtakubaliana na mimi kwamba kwa nini kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kupromote kitu kinachoitwa utalii wa nyanda za juu kusini. Ni kawaida na imekuwa ni utamaduni kwamba utalii umekwisha shika kasi na watu wanafahamu hivyo kwamba upo zaidi ukanda wa nyanda za kaskazini. Sasa anachokifanya pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Dr. Magufuli, ni kuhakikisha kwamba pia vivutio vyote ambavyo vipo katika ukanda wa nyanda za juu kusini vinafahamika na tunavikuza kwa kuvitambulisha zaidi kwa watu ambao wangeweza kupenda kuja kuviona na kukuza pato la taifa letu. Mpaka sasa katika mkoa wetu wa Iringa na mikoa mingine yote ya nyanda za juu kusini, ukiwepo mkoa wa Mbeya ambao mimi ndiye mkuu wa mkoa, kuna vivutio vingi sana ambavyo sasa tunajaribisha kuvitangaza, na moja ya njia ya kuweza kujulisha ulimwengu kuhusu vivutio hivi ni pamoja na maonesho haya yanayoendelea hapa Iringa, baada ya Mheshimiwa Rais kushauri kwamba Iringa iwe ni hub, iwe ni kitovu cha utalii wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo maonesho haya yameandaliwa na wakuu wa mikoa na makatibu tawala na viongozi pamoja na wataalamu wote wa nyanda za juu kusini kwa kushirikiana na wadau na wataalamu mbalimbali wa masuala ya utalii pande nyingi za nchi yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa mfano Mbeya, Mbeya kuna vivutio vingi sana. Awali tuna mbuga ya Ruaha. Mbuga ya Ruaha inaanzia Iringa inakuja moja kwa moja mpaka Mbeya na ina ukubwa wa si chini ya kilomita za mraba 20,216. Lakini ukiangalia mbuga hii, sisi mkoa wa Mbeya kwa upande wa Mbarali na sehemu kidogo ya wilaya ya Chunya, ni kwamba kwa GN28 inachukua eneo lililokuwa Usangu Game Reserve. Baada ya hapo eneo lile linaingia kuwa sehemu ya hifadhi ya Ruaha National Park. Kwa mantiki hiyo, mkoa wa Iringa na mkoa wa Mbeya tuna kivutio kimoja ambacho tunashirikiana nacho katika kukilinda na kulinda ekolojia yake. Lakini jambo la pili, katika mkoa wetu wa Mbeya tuna vitu ambavyo ni maziwa yaliyotokana na milipuko ya kivolkano. Yaani kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza tunasema ni crater lakes. Mmojawapo inaitwa Ngosi. Ngosi ni crater lake ambayo ukubwa wake ni ya pili katika Afrika. Na ukienda pale kuangalia pale juu ya mlima utakuta imechora ramani ya Afrika. Kwa hiyo hicho ni kivutio cha pili, pamoja na kwamba pia tuna aina nyingine ya ziwa kama hilo hilo upande wa Mbeya vijijini, upande wa Rungwe, na watu tunawahamasisha waje waweze kupata utalii na kuangalia asili na uvutivu wa eneo hilo. Lakini kwenye eneo hilo inasemekana pia kuna joto ardhi, ambayo joto ardhi inaweza kusaidia kuvuna umeme unaotokana na joto hilo, yani geothermal power. Maana ni kwamba tukipata umeme unaotokana na joto ardhi katika eneo la Ziwa Ngosi, maana yake moja, tutakuwa pia tumekuza nchi, lakini zaidi pia tutakuwa tumekuza pato la taifa kwa kuuza umeme huo kwa upande wa wenzetu ambao watakuwa wanahitaji zaidi, kama vile ikiwa ni kukaushia mazao ya chai na tumbaku na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini jambo la tatu, kuna maziwa, mito ambayo kwa kweli inavutia sana. Upande ule tuna ziwa Nyasa ambalo lina bichi nzuri sana zisizokuwa na matope. Kwa hiyo wananchi pia waweze kufika kuangalia bichi nzuri, na watu wamewekeza sana. Miongoni mwa bichi iliyowekeza sana inaitwa Ngonga Beach pamoja na Matema Beach ambazo zimewekezwa vizuri na mandhari ni nzuri, na watu waje watumie ziwa Nyasa kuweza kuona uvutivu na uasili uliopo katika maji hayo. Lakini vile vile kuna mito mingine na kuna mto ambao unapita chini, lakini juu ni daraja lililotengenezwa na Mungu mwenyewe. Na hilo sisi Waswahili tunasema inaitwa God's Bridge, ni daraja la Mungu ambalo unapita juu lakini chini yanapita maji, na hakuna aliyetengeneza daraja hilo. Ndio maana tunasema huo ni uumbaji wa Mungu mwenyewe. Kwa watu pia waweze kuona, waweze kufika na kuona namna gani kivutio hicho kinaweza kuwafanya wakawa na furaha na kuutangaza ulimwengu. Lakini kama itoshi ni kwamba kuna sisi pale Mbeya ndio sehemu ambayo unaweza kukaa juu kabisa na ukaona namna bonde la Ufa lilivyotawanyika. Kwa hicho na chenyewe ni kivutio kikubwa sana kwa watu. Tunawahamasisha waje ili waweze kuona mlima ulivyoinuka, Na unavyoweza kuona unaposema nyanda za juu kusini, basi pale ndipo juu kabisa unapoweza kusema ndio sehemu ya juu kabisa kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo mkoa wa Mbeya pia watu waje waangalie. Lakini kama itoshi, kuna miti na kuna maua na kuna uoto wa asili mwingi unaopatikana katika safu za milima ya Rungwe. Milima ile ukiingia ndani ukakaa zaidi ya masaa 3, inasemekana kuwa ni dawa ya pressure, ni dawa ya sukari na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini pia kuna aina zingine za wanyama ambavyo vyote hivi vinavutia na watu waweze kufika, waweze kuviona. Sasa tunasema utalii, mkoa mmoja hauwezi kujitegemea moja kwa moja katika utalii. Na ndio maana tunaunganisha nguvu za vivutio vya mkoa mmoja na nguvu za vivutio vya mikoa mingine. Tukiziunganisha tunapata kitu kinachoitwa utalii nyanda za juu kusini. Ukienda Songwe kuna kitu kinaitwa Kimondo, ambacho Kimondo kile kina tani 12 na ni cha pili katika Afrika. Cha kwanza katika Afrika kiko Namibia, chenye ukubwa wa tani 60. Lakini nzuri zaidi, kimondo chetu sisi cha Songwe kina asilimia zaidi ya 90 ya madini chuma na madini machache ni aina nyingine za madini. Lakini nzuri zaidi, kinavyozidi kuwa kiwa na jua, hakiwi cha joto, kinakuwa cha baridi zaidi. Kwa hiyo watu pia waweze kufika, waweze kuona asili ya kimondo hiki na namna wanavyoweza kukilinganisha na kuendelea zaidi kufafanua uasili wa kimondo na masuala ya kijiografia kwa upana wake. Lakini ukishuka hapa Katavi, ukishuka hapa Rukwa, kuna kitu kinaitwa Kalambo Falls. Kalambo Falls ni maporomoko ambayo ni maporomoko huru ambayo yana almost mita 235 kupiga chini bila kugusa kitu chochote. Ndio maana tunaita ni free fall, kwamba ni maporomoko ambayo kwa hakika hayapo mahali pengine popote katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo watu pia waweze kufika Kalambo, waweze kuangalia vizuri namna gani haya ni namna gani haya maporomoko yanavyoweza kuwa kivutio kikubwa sana kwa watu wetu. Lakini ukishuka chini hapa Katavi, amini hapa Rukwa, hapa Katavi, unaweza kuona Katavi ina wilaya zake. Ina wilaya ya Mlele, ina wilaya ya Mpanda, ina wilaya ya Tanganyika. Lakini kule upande wa Tanganyika kuna uvutivu mkubwa sana wa ziwa Tanganyika. Lakini mle ndani kuna wanyama wengi na kuna samaki nyingi ambazo watu wanaweza kuzitumia pia kwa utalii. Lakini nzuri zaidi kuna maji ya moto ambayo yanaweza hata kuchemsha mayai. Lakini zaidi ni kwamba kuna mto wa mapacha ambao ule mto ukiutumia na ukanywa kwa asili na imani unazaa mapacha. Kwa hiyo watu pia waweze kufika Katavi, waweze kuona namna mambo yalivyo mazuri, ili angalau waweze kutumia kuukuza utalii wa nyanda za juu kusini. Lakini kama itoshi, tuna mbuga ya Katavi ambayo mbuga yetu ya Katavi ni kubwa na ina wanyama wakubwa, lakini ukitaka kuona twiga wakubwa kuliko wote katika ukanda huu utawapata Katavi. Kwa hiyo pia watu waitumie Katavi kama mbuga inayoweza kuwafafanulia na kuwalinganishia na kuwadadavulia zaidi ukubwa wa twiga wetu pamoja na twiga walioko sehemu zingine. Kwa watumie pia mbuga ile kuweza kuona uzuri wa mambo haya yote. Lakini mwisho wa siku tuna mbuga ya Kitulo, ambayo mbuga ya Kitulo sisi pia wana Mbeya tunapakana nayo. Kuna kijiji kinaitwa Kikondo ambacho tunapakana nacho kidogo. Lakini mbuga ile ina uzuri wa maua, ina wanyama, lakini ina asili ya mimea ambayo huwa inatumika kama viazi, inatumika kama dawa. Kwa hiyo watu waweze kufika pia waweze kuangalia namna maua, tunasema bustani ya Eden ambayo iko pale Kitulo. Kwa hiyo watu watumie pia ile Kitulo waweze pia kuja kuangalia uzuri ulioko Makete, uzuri ulioko Njombe na uzuri pia ulioko katika kanda zingine hizi za nyanda za juu kusini. Nihitimishe tu kwa kusema kwamba nimetaja mikoa mingi sana. Mnaweza mkajiuliza labda naifahamu vipi? Ni kwa sababu tunashirikiana nao katika kukuza utalii wa nyanda za juu kusini. Mtakumbuka mwaka 1960 wakati tu nchi hii ikiingia kwenye uhuru, mkoa tulikuwa nao mmoja ambao ulikuwa unaitwa mkoa wa Mbeya. Na mkoa huu ulibadilishwa jina kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, ambalo Iringa na Njombe na Katavi na Mpanda na Songwe zote zilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Mbeya. Lakini mwaka 1964 tukapata mkoa wa Iringa ambao ulikuwa na wilaya ya Njombe, Iringa na Mufindi, na nao wenyewe ulikuwa ni sehemu ya mkoa wa Mbeya. Na mwaka 1974 tukapata mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi uliundwa na wilaya mbili. Mkoa wa Rukwa. Tukapata mkoa wa Rukwa mwaka 1974. Na mkoa wa Rukwa uliundwa na wilaya mbili. Wilaya moja inaitwa Mpanda iliyokuwa sehemu ya mkoa wa Tabora, na wilaya nyingine inaitwa Sumbawanga iliyokuwa sehemu ya mkoa wa Mbeya. Lakini mwaka 1900 na zaidi.